Unajua kwenye maisha bana, sio kwamba utakuwa unajua vitu vyote, hapana. Unajua kuna vitu vingine hata wanaokufuatilia nao wanakuwa na uelewa mkubwa sana kuliko wewe. Sasa bana, mimi leo nina mada yangu ama nina kitu ambacho mimi mara nyingi sana huwa kinanitatiza. Kwa hapa Bongo bana, tumekuja kuona mikataba mingi ya wachezaji wanampa mkataba labda wa miaka miwili, mwaka mmoja, zaidi sana unakuta ni miaka mitatu. Lakini kinachonishangaza ni kwamba unakuta yule mchezaji ni mchezaji wako muhimu sana kwenye hiyo timu, ni mchezaji muhimu ambao zaidi ya miaka labda misimu labda miwili amekuwa ana deliver na kiwango bora zaidi, au msimu mmoja amedeliver ulivyomleta kwenye ile timu kutegemea kama atakuwa na performance hivyo. Lakini kinachonishangaza ni kwamba fast forward kwenye kurenew mkataba wake, kumpa mkataba mpya, mnampa mkataba miaka miwili au mwaka mmoja. Sasa najiuliza, sisi huwa ni kwamba hatunaga imani na wale wachezaji au ni nini? Maanake huwezi kuniambia mchezaji unakuta umri bado mdogo, unakuta labda ni mtu wa 99 mpaka 2000 labda. Umri kabisa huo unaona kabisa huyu mtu ana zaidi ya miaka hata 6 kucheza mpira. Kwa hapa Afrika ana zaidi hata ya miaka 10 huko. Mtu anaweza kucheza hata na miaka 36 au miaka hata na karibia hata 39 huko anazidi kuendelea kucheza mpira. Lakini unakuta anapewa mkataba wa miaka miwili. Sasa unajiuliza sasa hii timu kwamba ni kwamba hawana malengo naye au ni ile tu hawana uhakika na kiwango chake. Mimi huwa kinaniudhi sana, maana unajua mchezaji muhimu. Mfano, chukulia mfano mzuri tu na mfano mzuri imenifanya hadi nimefikiria ni hili ni Elie Mpanzu. Elie Mpanzu mimi binafsi sina shaka na uwezo wake, sina shaka na kiwango chake binafsi. Sio kwamba ni mchezaji ambaye utamkuta anafunga sana au hapana. Ni mchezaji ambaye ukimuona uwanjani kweli unaona anaweza akapunguza mabeki, anatengeneza nafasi. Kuna nyingine kweli anatengeneza nafasi za watu, lakini wenzake wanashindwa kumalizia kwa anakuwa anamnyima assist. Cha ajabu ni kwamba amempa mkataba miaka miwili. Labda huenda kuna mambo mengine nyuma ya pazia, sijui, labda ni yeye mwenyewe kutaka mkataba muda mrefu, hapana. Unajua ukiwa kwenye timu yoyote lazima uongozi uwe na nguvu ya kumshawishi mchezaji. Mchezaji anaweza akakataa akasema, bana, mimi sitaki mkataba wa miaka minne, nataka mkataba wa mwaka mmoja. Nyie ndio mnatakiwa mtumie nguvu mumshawishi, bana, tunakupa mkataba wa miaka miwili, wewe utakuwa na role fulani hapa kwenye timu yetu. Tutakupa mkataba wa miaka mingapi? Sasa fast forward nimeangalia kwenye biography au nimemgoogle Elie Mpanzu. Takwimu zinaeleza kwamba amezaliwa mwaka 2002 na ni mwezi Januari kama sikosei. Sasa mwezi Januari kwa maana hiyo sasa hivi ana miaka 24. Mtu wa miaka 24 mpaka afike 30 ana miaka 6 hapo. Kwa hiyo yule ni mchezaji ungetakiwa umpe walau miaka 4 au miaka 5. Maana yake hamna mtu ambaye ana hofu na uwezo wake. Natakiwa tuwe tuna wale wachezaji muhimu tunawapa mkataba ya miaka mirefu. Ni kama juzi alivyosaini mkataba mpya alikuwa Dickson Job. Dickson Job alisaini mkataba wa miaka miwili. Ilikuwa ni 2025 ile, ambao mkataba umebakiza tuseme mwaka mmoja. Ukiisha mwaka huu unabaki wa mwakani. Dickson Job alikuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kile kikosi cha Serengeti Boys kilichocheza kule Gabon. Dickson Job ni mchezaji muhimu na ni kiongozi muhimu kwenye klabu ya Yanga. Na nahisi ana zaidi ya miaka 5 sasa pale kwenye klabu ya Yanga. Amekuwa akionyesha kiwango kikubwa zaidi. Sasa ukiangalia Dickson Job ni mtu wa 2000 na 2000. Kwa hiyo kwa takwimu sasa hivi mwaka huu anafikisha miaka 26. Mpaka afikie miaka 30 ana miaka 4 hapo zaidi ili afikie miaka 30. Sasa mchezaji kama wewe unampa mkataba ya miaka miwili, mkataba wenyewe unajua ukishabaki mkataba wa mwaka mmoja ni ngumu sana ule mchezaji kama kuwa unamshawishi kwamba ongezea mkataba mwingine. Maana yeye mwenyewe atakuwa na mawazo mengine sehemu nyingine. Muda mwingine unajua wachezaji nao wanachoka kukaa sehemu moja. Lakini the way utakavyomtreat, the way atakavyokuwa na mkataba mzuri, ndio atakuwa na mapenzi ya kuendelea kubaki pale. Lakini sasa ukiwa unampa mkataba wa mafungu neno, unakuja kuona kama mbona kama watu ni kama hawana imani na mimi, ni kama hawanioni kama mimi ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo bwana, sisi tunataka tuwe tunatoa mikataba mirefu, walau miaka 4, walau miaka 5. Mimi naona ndio njia sahihi kwamba ya kuweza kubakiza wale wachezaji wako muhimu. Lakini labda kama kuna sababu nyingine, naomba mtu anipe taarifa zaidi. Bwana, mimi sio kwamba mimi najua kila kitu. Mimi mwenyewe huku sio kwamba ni mjuzi wa vitu vingi. Huenda kuna watu wazito tu wanafuatilia, huenda kuna watu wanajua mambo haya, masuala ya mikataba. Huenda kuna watu wanajua kwa nini klabu nyingi zinasaini mikataba ya miaka miwili. Mimi sipo kwenye system, sipo kwenye sehemu yoyote. Mimi ni mtu tu wa kawaida kama wewe. Bwana, kwa watu wajuzi wa mambo, kwa watu wenye kujua zaidi ya hivi vitu, tushushie comment hapo. Dondosha maelezo yako kwamba ni kwa nini sisi hatutoi mikataba mirefu? Ni kwa nini sisi kila siku ni mikataba wa mwaka mmoja, miaka miwili, mrefu sana ni miaka 3. Tutoe miaka 4 na miaka 5 huko kama wenzetu, unawapini wale wachezaji wako muhimu, unaweka muda mrefu. Sio kwamba mwisho siku timu inapokuja kuyumba Wale wachezaji unashindwa hata kuja kuwapa mkataba mpya, maana hauna ule nguvu tena kuja kuwapa mkataba mpya. Eh bwana, like, comment and share. Thank you.